Wakenya wanavyosema mpango wa kando. Hutaki watu wafahamu, unataka iwe siri, lakini kuna siku hiyo siri itafichuka na unakuwa mtumwa wa huyo mwenye nyumba ndogo, kwa kuwa siku akikwambia lete nyama, ukuleta nyama, anakwambia nitakusema. Nikabidhi mshahara leo, umepokea mshahara leo, si mwisho wa mwezi jamani, umkabidhi, anakwambia nitakusema. Kwa hiyo unabaki tu mahangaiko, kimoyo kiko juu juu tu. Huo ni utumwa wa kujitakia eti. Na ninyi kina mama, kuna makabila ambao wana lugha ya ndoo ndogo. Anasema anapoenda kuchota maji kuna ile ndoo ya kichwani na kindoo cha kusindikizia. Hivyo vindoo vya kusindikizia navyo ni utumwa. Mvikatae, mvibeze, mvikwepe. Kwa hiyo wanaume nyumba ndogo mwache, na kina mama vindoo vya pembeni mwache. Muhimili wa nne ni udumifu. Naomba turudie, udumifu. Nitakapokuja hapa kupeana viapo vya ndoa, nitawauliza na kila mmoja kwa ufahamu, kwa akili timamu na kwa hiari atatamka, ninajikabidhi kwako mpaka kifo kitutenganishe. Hicho ni kiapo kizito na ni kiapo kitakatifu. Sasa mimi nitakayebariki ndoa zenu leo, naomba niseme sawa. Anayefunga ndoa sio mimi. Anayefunga ndoa sio mimi, ni wewe bwana na wewe mama. Kwa hiyo kesho asije mtu kuniambia ile ndoa yako nimeishindwa. Mimi sina ndoa yangu ambayo utaishindwa. Ndoa ni ya kwako. Ndoa ni ya nani? Basi muombeni Mungu awadumishe katika ndoa zenu. Ushauri wa mwisho. Nilishatoa ushauri wa kusema nisamehe, eti? Lakini naomba nitoe tena ushauri mwingine. Kuweni watu wa sala. Nyumba inayosali pamoja ni nyumba inayofungamana. Naomba mrudie.
Nyumba inayosali pamoja ni nyumba inayofungamana.
Basi lindeni ndoa zenu, lindeni familia zenu kwa kumuhusisha Mungu. Mungu awe mhimili wenu, mumuombe, mumsifu, mumshukuru, mumtumainie, naye hatawaacha kamwe. Kila la heri.